Mambo vipi mwana Kiswahili TV popote pale ulipo, nikukaribishe ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na leo tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali ndani ya tamthilia yetu pendwa kabisa ya Jua Kali. Tunaweza kumuona Mama Semeni na Semeni wanaenda nyumbani kwa kina Sofia. Tunaona ya kwamba wanaingia ndani, lakini tunamuona Mama Sofia anasema mimi sitaki maneno. Jamani, mimi sitaki maneno kabisa. Tunaona Mama Semeni anamwambia hebu nyamaza. Tunaona Mama Semeni anaanza kuanzisha fujo, lakini pia tunamuona Semeni anamwambia mama, tulia basi usifanye vurugu. Anamwambia Mama Sofia, sisi tumekuja kwa wema, hakuna tatizo lolote. Lakini pia tunamuona Sofia anasema hatutaki kuwaona hapa ndani kwetu, tunaomba muondoke. Lakini tunaona ya kwamba Mama Semeni anafanya fujo, anataka kuchukua stuli kumpiga Mama Sofia, lakini tunamuona Semeni anamchukua mama yake anamtoa mle ndani kwa kina Sofia. Na pia tunamuona Idi akiwa anaongea na Duke. Tunaona ya kwamba anaongea na Duke, anamwambia Duke kuna safari inatakiwa ya South Africa. Anamwambia tunamjua yule dogo ambaye anacheza dansi Kitundu, anatakiwa aende kwenye mashindano, kwa hiyo tunatafuta mkalimani. Tunaona ya kwamba anaongea na Duke, Duke anakubali, anasema mimi hamna shida, mimi tutaenda. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Idi ameshapata mkalimani wa kwenda naye South Africa kwa ajili ya kuweza kutafsiri. Tunaona kwamba wanaongea na Duke, Duke anasema hamna shida, niko tayari. Lakini pia tunamuona Sofia anafika kwa Idi. Tunaona ya kwamba anamwambia Idi kuhusu fujo alizofanya Semeni na mama yake. Idi anamwambia bwana, hilo lisikuchanganye kichwa. Anasema mimi nimeshampa yule mama nauli, kwa hiyo muda wowote anaondoka. Kwa hiyo wewe tulia. Anamwambia sasa hivi yani unatakiwa utulize kichwa kabisa, hutakiwi uwe na stress zozote. Anamwambia wewe ni bibi harusi mtarajiwa, wewe ni mwali, kwa hiyo wasikuchanganye na chochote. Tunaona ya kwamba anamtuliza hasira Sofia. Anamwambia sasa hivi kitu unachotakiwa kufikiria, kuwaza kwenye kichwa chako ni harusi yetu na safari ya kwenda South Africa kwa Kitundu, kwa ajili ya Kitundu. Tunaona pale Sofia anasema sawa, hamna shida. Tunaona Sofia anakubali, anasema yani wewe kwa kunituliza. Kwa hiyo tunaona Sofia ile hasira yake aliyokuwa nayo kwa ajili ya fujo Mama Semeni aliyoenda kufanya pale, tunaona inashuka, Idi anamtuliza. Lakini tunakuja huku nyumbani kwa Mama Luka. Tunaona Mama Luka anaongea na Luka, anamwambia Luka, mwanangu, naomba uongee na Judith. Anamwambia hii nyumba imekuwa ni nyumba ya vilio. Anasema mtoto watu hana amani kwa ajili yako. Anamwambia amejua kila kitu kuhusu wewe na Femi. Kwa hiyo ninaomba tafuta muda, ongea na mtoto wa watu. Anasema jana nilishindwa kuongea na wewe kwa sababu alikuwa hapa. Lakini kwa kuwa sasa hivi ametoka, nataka nikwambie kabisa. Yaani naomba uongee na Judith, akuchukulie wewe kama kaka yake. Tunaona Luka anamwambia mama yake, mama sawa, hamna shida, mimi nitaongea naye, wala hilo lisikupe shida. Lakini tunamuona Mama Luka anamwambia Luka, sawa mwanangu, hamna shida. Anamwambia sasa mwanangu, utanitambulisha lini? Tunamuona Luka anamwambia mama, nitakutambulisha lini tena kwa nani? Anamwambia mama, kila kitu kina mipango yake, kila kitu kina muda wake. Mama usiwe na haraka, wakati ukifika utajua kila kitu. Tunaona anamwambia mamake ngoja nitoke niondoke. Kwa hiyo tunamuona Luka anatoka anamwacha mama yake. Lakini tunakuja huku nyumbani kwa profesa. Tunamuona Aunty Zai anatoka chumbani kwake, anakutana na Frenki. Anamuita Frenki, anamwambia Frenki. Lakini tunaona Frenki anamzuia, anamwambia Aunty Zai, sitaki kuongea na wewe kitu chochote. Anamwambia sitaki nikukosee heshima. Anasema Aunty Zai, naomba uniache. Ukitaka nikukosee heshima, ongea kitu chochote, niache kama nilivyo. Tunaona Aunty Zai anashindwa kuongea chochote, na pia tunamuona Frenki anaenda chumbani kwa Bili. Tunaona anamkuta Bili chumbani kwake, anamwambia Bili, ninajua nimekukosea sana ndugu yangu. Anamwambia wewe ni ndugu yangu, ninaomba tuongee. Tunamwona Billy anasema tuongee nini Frenki? Anasema sasa hivi kila kitu kiko wazi. Ni kitu gani unataka tuongee mimi na wewe? Frenki anamwambia naomba unisikilize. Tunamwona Frenki anamwahadisia Billy kuhusu walivyoanza mahusiano na Naira. Anamwambia kwanza mimi na Naira tulikuwa tuna mahusiano tangia muda mrefu, tulikuwa tumetokea kupendana sana. Lakini Naira alikuja akanikwaza. Kwa hiyo nikawa ninamtumia, nikawa ninamchukia vibaya mno. Kwa hiyo nikawa tu ninamtumia. Anasema sikujua kama Naira ni dada yangu. Lakini tunaona Billy anamwambia sasa hayo yote unayonieleza, unanieleza mimi kwa sababu gani? Anamwambia Frenki, ungetakiwa uniambie tangia mwanzo. Sasa hivi unakuja unaniambia vitu kama hivyo, mimi nikusaidieje? Anamwambia alafu isitoshe Frenki, wewe unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa ninampenda Naira. Anasema na isitoshe kabisa unajua Naira pamoja na kuwa na mimba, lakini mimi nilikuwa niko tayari kuwa naye. Lakini leo hii Frenki unakuja tena unanielezea habari hizo. Anamwambia sawa, mimi nimekubali kwamba Naira ni dada yangu na wewe pia ni dada yako. Kwa hiyo haina haja ya kujieleza sana. Anamwambia yani kila kitu sasa hivi kiko wazi, kinajieleza. Kwa hiyo tunamwona Frenki anamwambia Billy, anamwambia naomba usinichukie ndugu yangu. Anamwambia na ndio maana kipindi wakati mimi niko na Naira nilikuwa najaribu kuzuia sana kuwa naye, maana nilikuwa tayari niko naye kwenye mahusiano. Anamwambia ninaomba usinichukie ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Anasema sasa hivi ninapitia wakati mgumu sana, ninahitaji msaada wako. Na pia tunakuja huku kwa Idi, tunaona ya kwamba Kitundu amefika gereji kwa Idi. Tunaona ya kwamba Idi anamwambia Kitundu kwamba tumeshapata mkalimani, anamwambia tumempata mkalimani ambaye ni Duke, kwa hiyo tutaongozana mimi, wewe na Duke kwenda South Africa. Tunaona Kitundu anashukuru, anasema nashukuru sana, anasema nashukuru sana kwa kweli Mungu, kwa sababu ninaenda South Africa nikiwa na amani, nikijua ya kwamba niko na watu wawili, kaka zangu wawili. Anasema namjua Duke ni mcheshi, anasema kwa hiyo nina amani sana ya kwenda na yeye, na mimi nakuahidi ya kwamba sitawaangusha. Tunaona Kitundu anafurahi, na pia tunamuona Idi anamwambia sasa nenda kajiandae ili tuende kule ofisini tujue taratibu zinakuwaje. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Aunty Zai analia sana. Tunamuona Aunty Zai anaongea na Ana, anamwambia Ana, yani maumivu ninayoyasikia sijui nikuelezeje. Anasema Ana, yani nina kidonda kizito ambacho kipo moyoni mwangu. Anasema sijui sura yangu naiweka wapi, sijui namuangaliaje mwanangu Naira. Tunaona kwamba analia Aunty Zai, analia sana, lakini Ana anamwambia kwamba yani hata ukilia haisaidii. Anamwambia sana sana ni kukubaliana na matokeo. Aunty Zai anamwambia mimi nitaishije? Anasema wewe tu hujui yale yote ambayo yako ndani ya moyo wangu. Anasema ninataka profesa aeke kila kitu wazi, aongee mambo yote, aseme ule ukweli. Anasema ndo nitakuwa na amani. Anasema yani mimi najichukia mwenyewe. Aunty Zai anasema najichukia sana, najichukia. Tunaona Aunty Zai analia, lakini pia tunamuona Ana anamwambia Aunty Zai, hutakiwi kujichukia mwenyewe, inabidi ukubaliane na matokeo. Anamwambia inabidi utoe hiyo sumu iliyoko ndani yako. Anamwambia inabidi ukubaliane na kila kitu ambacho kinatokea. Ana anamwambia Aunty Zai, nilikupenda sana, nilikuamini sana. Anasema kuna wakati napitia vitu vangu, sasa hivi natamani angalau nipate hata mtu wa kushare naye, kumwambia furaha nilionayo. Lakini Aunty Zai, kwa kweli sasa hivi sikuamini. Anasema sijui ni nani ambaye ninaweza kumwambia furaha nilionayo, mambo nilionayo, tukashauriana. Anamwambia Aunty Zai, nilikuamini sana, nilikupenda sana, lakini kwa sasa hivi yani siri zangu zote inabidi nikae nazo mwenyewe, siwezi kumwamini mtu yoyote. Lakini tunamwona Aunty Zai anamwambia Ana, anamwambia Ana nakupenda sana. Anamwambia Ana, mimi nakubali yote hayo unayosema, mimi nakubali. Lakini tunamuona Ana anamwambia we Aunty Zai, Wewe tulia, utakuwa tu sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Anamwambia na hapa nilipo nataka nijiandae. Nijiandae kwa sababu nina safari ya kwenda South Africa kikazi. Kwa hiyo ninatakiwa nijiandae. Tunaona ya kwamba Anna anatoka chumbani kwa Aunty Zai, anamwacha Aunty Zai, lakini tunaona ya kwamba bado Aunty Zai anaumia, bado anaendelea kulia. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa kina Luka, tunamuona Luka akiwa na Judith. Tunamuona anamwambia Judith. Tunamuona Luka anamwambia Judith, Judy, mapenzi ni ya pande mbili. Anamwambia Judy, ninaomba mimi unichukulie kama kaka yako. Anasema na mimi ninakuchukulia wewe kama mdogo wangu. Anasema Judith, sitaki nijifanye kama nakupenda, baadaye nitakuja kukuumiza mara mbili ya hivi unavyoumia. Anasema mimi sasa hivi nikisema nakupenda na wakati moyo wangu unakuchukulia wewe kama dada, unakuchukulia kama mdogo wangu. Anasema baadaye ninaamini ya kwamba utaumia mara mbili yake. Anamwambia Judith, hebu ninaomba unichukulie mimi kama kaka yako. Anasema usiwe hivyo. Anasema ninaelewa jinsi mapenzi yalivyo. Kwa hiyo mimi sitaki nikuonyeshe sasa hivi kwamba ninakupenda, alafu baadaye moyo wangu utashindwa kuigiza. Anamwambia Judy usilie, lakini tunaona Judy anamwambia sawa Luka. Anamwambia sawa, nimekubali. Anamwambia Luka, nitawezaje kuishi bila wewe? Tunamuona Judith analia, Judith anafikiria, anamwambia Luka, lakini Luka anamwambia inabidi ukubaliane na matokeo. Anamwambia mimi ninakuchukulia wewe kama mdogo wangu, kwa hiyo na wewe naomba unichukulie mimi kama kaka yako. Anamwambia yani Judith, mapenzi siku zote ni ya watu wawili, ni ya pande mbili na sio ya upande mmoja. Anasema wewe ukinipenda sana mimi, alafu na mimi nikisema ninaigiza kukuonyesha sasa hivi kwa ajili ya kukuonea huruma, kwa ajili ya kukufurahisha, baadaye utakuja kuumia. Tunamuona kwamba Luka anamkumbatia Judith, anamwambia Judith usilie, nyamaza. Lakini tunaona Luka anamuweka wazi Judith, anamwambia kwamba mimi wewe ninakuchukulia kama mdogo wangu na wala sio mpenzi wangu. Hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali leo hii. Usikose kufuatilia mwendelezo wa Jua Kali hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Kiswahili TV. Je, Kitundu na meneja wake Idi wataweza kufanikiwa kwenda South Africa kwa ajili ya mashindano? Yote hayo utaendelea kuyafahamu hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Na bado kama hujasubscribe chaneli hii, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia habari zetu mbalimbali.